Kulikuwa kuna mfanyabiashara mmoja kule London, alitaka kuuza sehemu ya mali zake,
Wanted to sell one of his properties. Had been empty for months
na lile jengo lake lilikuwa tupu kwa miezi kadhaa.
had damaged the doors.
Aliyekuwa alikuwa amefanya uharibifu mwingi.
Around the
Alikuwa wapangaji wale walikuwa wameharibu milango na walichafu ndani ya jengo.
To say that he would replace the broken windows, to correctly and clean out the
Sasa alipatikana mtu mmoja ambaye alikuja anaitaka kununua jengo lile, na yule mfanyabiashara kwa maumivu makubwa akamweleza ya kwamba itabidi nirekebishe jengo hili na kusafisha ndani na nje na kurekebisha vile vilivyoharibika.
buy the place. I'm going to build something new, completely different.
Lakini yule mfanyabiashara aliyekuwa anataka kununua akasema, achana ukarabati, mimi ninakusudia kitu kipya.
Our life different.
Ndivyo ambavyo Mungu anataka kufanya kwetu. Mungu anafanya kitu kipya katika maisha yetu.
Does not even
Yeye hataki kutuana,
so a radical transformation of
anataka mapinduzi na mabadiliko makubwa ya maisha yetu.
is a new creature.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya kiumbe kipya na ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wakorintho wa kwanza ndivyo.
The saving grace of God's Spirit begins with a new birth.
Unajua, Yesu Kristo anahitaji kutufanya kuwa viumbe wapya.
To open your Bible to John chapter 3,
Kufungua pamoja katika Biblia, katika kitabu cha Yohana sura ya 3.
of the most in mankind,
Yako mazungumzo ya maana sana katika historia ya jamii ya binadamu.
1 and 2.
Mstari ule wa kwanza na wa pili.
The Bible declares, a certain man of the
Biblia inasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
a ruler of the Jews. This man came to Jesus
Huyu mtu alimjibu usiku, alimjia Yesu usiku akamwambia, Rabi.
was Nicodemus.
Unajua huyu ni Nikodemo alikuwa nani?
Nicodemus was a Pharisee.
Huyu Nikodemo alikuwa ni Farisayo.
Were a religious group of around 6,000 men.
Hao walikuwa ni watu wa Farisayo, walikuwa ni kama watu 6,000 hivi.
At that time,
Walikuwa watu waliojihesabia haki,
most upright, the most conservative members
walikuwa watu ushupavu, wasomi.
In verse 10 of that same chapter, we learn that Nicodemus was more than a serious
Lakini katika mstari ule wa 10 ya kwamba alikuwa ni dhidi ya mwalimu aliyekuwa makini, lakini alikuwa mwalimu, si tu mwalimu, lakini alikuwa msomi, alikuwa mtaalamu wa maandiko.
an expert, was also a member of the Sanhedrin, the group of
Na huyu alikuwa ni mkema, na pia alikuwa mjumbe wa Sanhedrin.
from.
Alikuwa mtawala, alikuwa mtawala na alikuwa mjumbe wa Sanhedrin. Alikuja usiku.
Nicodemus came to see Jesus by night.
Alikuja usiku kumwona Yesu.
It appears that he greatly desired an interview with Jesus,
Alikuwa amekuja na dodoso zake, lakini alitaka kufanya maswali yake yapate kujibiwa kwa faragha.
but he was not ready because of the fear of embarrassment.
Maana alikuwa hakutaka kunyanyasika na unyanyapaa ambao ungetokea mbele za watu waliokuwa wakimzunguka.
At night.
Kwa hivyo alikuja usiku.
Nicodemus was curious about Jesus of Nazareth.
Huyu Nikodemo alikuwa na shauku kubwa na kuonana na Yesu wa Nazareti.
It was becoming more and more evident that Jesus was a man of God.
Alikuwa anajua ya kwamba huyu ni mtu wa Mungu.
And performed such amazing miracles that Nicodemus
Alijua ya kwamba Yesu ana miujiza mingi na mengi ya kushangaza.
was not the Messiah, Savior promised in the
Huyu alikuwa ni Masihi. Alikuwa ndiye yule na yule Mwokozi aliyekuwa ametabiriwa katika maandiko. Kwa hivyo alikuja usiku.
We know that you are a teacher,
Akamwambia, najua ya kwamba huyu alikuwa, akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa wewe elimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya mambo kama haya.
for no one. Nicodemus, starting the conversation bit of flattery.
Unajua, anaanza na fulani ya kijanja, anamuita Rabi.
The equivalent of the title doctor today.
Rabi kama leo ni daktari, mwalimu.
From God, and he acknowledges that God must be with him to do
Kwa hivyo alikuwa anajua ya kwamba huyu Mungu amekuwa pamoja naye.
how Jesus answered his flattery.
Na ndivyo anapomwambia, mimi nakwambia
The Bible declares, most assuredly,
katika Yohana 3:3 Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
kingdom of God. So here is Nicodemus, a religiously devout, morally respectable, intellectually qualified, respectable,
Hapo Nikodemo ambaye alikuwa ni msomi wa dini, mtaalamu wa mambo ya maadili, msomi, mwalimu, mtu wa kuheshimika,
a policy maker for the community.
mtu ambaye alikuwa ni mtengeza sera za jamii.
Told This man that all his religious, academic, moral, and social accomplishments were not enough to make it.
Anamwambia mtu huyu kwamba mambo yako yote, Yesu anamwambia dini, taaluma, uadilifu, vyote hivi havitoshi, ni lazima uzaliwe upya.
He needed to be born. And this is a message that so many of us,
Hii ndio ujumbe ambao wengi wetu,
some people think that they can be saved by going to church regularly or doing the right thing.
baadhi ya watu wetu wanafikiria kwamba wanaweza kuokolewa kwa kufanya mambo mazuri, kwa kwenda kanisani, kufanya matendo ya huruma, kushiriki kazi za kijamii.
Others think that in heaven through self-discipline, discipline. But what was message? You need to be born again.
Lakini hapa ndipo ulikuwa,
You need to be born again, Nicodemus. You do.
lakini namwambia Nikodemo, unapaswa kuzaliwa upya.
Your church membership is not enough. Your charity work is not enough. Your community involvement is not enough.
Kushiriki katika jamii hakutoshi, elimu yako haitoshi, utajiri havitoshi, havitoshi.
Your education is not enough. Your wealth is not It doesn't count.
Lazima uzaliwe upya.
None of it counts.
Hakuna chochote ambacho kinatosha.
Unless you are born again, you cannot see the kingdom of God.
Huwezi kupata kurithi uzima wa milele, lazima uzaliwe upya.
We all need to understand this message, for unless we are born again, we cannot see the kingdom of God.
Marafiki zangu, tunapaswa tufahamu ujumbe huu ya kwamba isipokuwa tumezaliwa upya hatuwezi kuokolewa.
Let us observe three things about the new birth.
Yako mambo kadhaa hapa.
Number one, the new birth is necessary, not optional.
Kuzaliwa upya ni kitu cha muhimu na wala sio swala la uchaguzi.
To Nicodemus in John chapter 3 verse 6, I say to you, except a man be born again, he cannot see the kingdom.
Isipokuwa Yesu akajibu akamwambia, amina nakwambia, isipokuwa mtu amezaliwa upya hawezi kurithi ufalme wa mbinguni.
Because Jesus said,
Mstari wa 6.
that which is born
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
I say to you, you must be born again. Friends, allow me to paraphrase Jesus' words here.
Hebu niruhusu niweke maneno haya Yesu namna hii.
He basically says, your first makes you alive to natural life.
Kuzaliwa kunakufanya uweze kuwa na maisha haya duniani,
Makes you alive to your first birth. Tenderly binds you to your earthly parents.
na hii inakufanya uunganike, uwe karibu na wazazi wako wa kidunia.
Your second birth binds you tenderly to your heavenly Father. Your first birth gives you an appetite for food.
Lakini ule kuzaliwa mara ya pili kunakufanya uwe na muunganiko na Baba yako wa mbinguni.
Your second birth gives you an appetite for God. And this means that without the new birth, we are strangers to the life of God.
Bila kuzaliwa upya,
Without the new birth, we are strangers to the life of the Our first birth gives life to our flesh.
bila kuzaliwa upya tu wageni katika maisha ya Mungu. Yeye anatupatia maisha katika mwili wetu.
We desire, we think. But when Jesus adds that that which is born of the Spirit is spirit, Jesus adds that until then you are spiritually dead.
Kile kilichozaliwa kwa roho ni roho, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili.
Friends, without the new birth, there is no spiritual life in us.
Marafiki zangu, bila kuzaliwa upya
We are simply flesh. We are natural, not spiritual.
tunakuwa mwili tu, tunakuwa watu katika mwili na wala si wa kiroho.
We are utterly without hope.
Kwa kweli tunakuwa watu ambao hakuna matumaini katika maisha yetu.
The Bible makes it clear. We read in 1 Corinthians,
Paulo anaiweka wazi katika Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 14, basi mwanadamu wa tabia asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
but the natural does not of the things of God, for they are foolishness to him, nor can he know them, because they are spiritually discerned. Friends, it is possible to go to church regularly, sing in the choir, the Bible, attend religious not be born.
Marafiki zangu, inawezekana kwenda kanisani kila mara, kuimba kwaya kila mara, kufundisha Biblia, kuhudhuria mikutano ya kidini bila kuzaliwa upya.
Which is born of the flesh is flesh. You can cultivate the flesh, you can look after the flesh, you can dress up the flesh, you can refine the flesh, flesh.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Unaweza ukavaa, unaweza ukauvisha mwili, unaweza ukausafisha mwili, lakini kama unaweza ukaupeleka kanisani, unaweza ukafanya matendo ya kidini, lakini mabadiliko hayo ni mabadiliko ya nje na yale ambayo yanatarajiwa na watu wa kanisani, lakini lazima ukubali kuzaliwa upya.
You can send it to church, you can make it be religious, but it is flesh. That is expected of us in our churches.
Waweza ukaenda katika kanisa ukafanya mambo yale ambayo wanayatarajia, lakini usiwe umepata mabadiliko.
But down deep inside, we have never been changed. And Jesus was talking to Nicodemus.
Ndicho kitu ambacho Yesu alikuwa anaongea na Nikodemo.
Without the new birth, we do not really enjoy the presence of God.
Bila kuzaliwa upya huwezi kupata kufurahia uwepo wa Mungu.
We do not find joy in holiness.
Without the renewal of the heart, our thoughts, our motives, our aspirations,
Bila hakuwezi kuwa na mabadiliko ya moyo, mabadiliko ya mawazo, mabadiliko ya nia, mabadiliko ya matamanio yetu hayawezekani kutokea bila kuzaliwa upya.
do not marvel that I say to you, you
Yesu anasema usishangae, usistaajabu kwa kuwa nalikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
must have been terrifying to Nicodemus.
Hili lilikuwa ni jambo la kumshangaza sana Nikodemo.
A thief or a drug addict.
Mwizi au mtumiaji wa madawa ya kulevya,
Nicodemus belonging to God's covenant people. He was a Pharisee that is connected to
yeye hakuwa mtu ambaye hakuwa mwizi wala mwathirika wa madawa ya kulevya, hakuwa na hivi, alikuwa ni mtu ambaye ni Myahudi, mtu wa agano, mtu wa haki, mtu wa kidini, mtu wa kielimu.
a member. He was a teacher. He was polite ministry of Jesus.
Na hivyo anashangaa,
He was religious, moral, educated, and courteous.
mtu wa msomi, mtu ambaye ni mwadilifu,
It was to him, you should not be surprised.
lakini anaambiwa usistaajabu kwa kuwa na kuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
This means, friends, that the new birth is necessary, not optional.
Hii ni maana yake ni rafiki yangu, kuzaliwa upya ni muhimu sana, si swala la uhiari.
Is a work of God, not man.
Hilo ndilo litakalothibitisha kazi ya Mungu katika maisha yetu.
The second we need to ask ourselves is this: what is the new birth?
Lazima tujiulize swali, kuzaliwa upya maana yake ni nini?
Another question is, how can we be born again?
Swali lingine linaweza kuwa, twawezaje kuzaliwa upya?
In verse 4, how can a man be born when he is old?
Yohana 3 mstari wa 4, Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
The new birth,
Kuzaliwa upya.
the Bible declares that we cannot produce the new birth. The Bible says that those who are born again were born not of blood.
Biblia inasema waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
The new birth, a miracle of God.
Kuzaliwa upya ni muujiza ambao Mungu anaufanya.
The new birth is not something we do. It is something that is done
Hiki si kitu ambacho wewe unafanya, ni kitu ambacho Mungu ndiye anayekifanya katika maisha yetu.
by man, by about it. Verse 8 says, the wind blows
Mstari wa 8 anasema upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
of the Spirit. Yes, there is a mystery about the new birth.
Kuna muujiza katika kuzaliwa upya.
You do not understand. The new birth is not irrational, but it goes beyond our understanding.
Hiki si kitu ambacho kinaeleweka katika akili zetu za kibinadamu.
Is the glory of the Christian faith.
Hiki ni kilele cha utukufu wa imani ya Kikristo.
Because it is of God and not
Mtu aliyepotea kupewa matumaini mapya, Mungu kumwanzisha upya.
renewed. Otherwise, we are lost and helpless and hopeless. But God
Mtu ambaye hana matumaini kwake, Mungu anamwanzishia maisha mapya.
operates like the wind. God takes control. God moves.
Ndivyo kama ambavyo upepo Mungu ndiye anayetawala, ndivyo kuzaliwa upya Mungu anavyofanya katika maisha ya mwanadamu.
Touch our life, transform our heart, renew our spirit.
Yeye ndiye anatuanzishia upya, anabadili fikra zetu, anabadili maisha yetu, anabadili mitazamo yetu,
Our disposition. He gives us a new purpose and new goal.
uelekeo wetu, malengo yetu
All things pass away and everything
na kila kitu katika maisha yetu
being born from above is a supernatural
ni kitu cha kimuujiza ambacho Mungu anakifanya katika maisha yetu.
spirit. Convicts us of our sin.
Roho wa Mungu anatushawishi, anatuelekeza juu ya dhambi zetu.
He disturbs us because we have sinned against God. And then the Holy Spirit regenerates us.
Alafu Roho Mtakatifu anatufanya tuanze upya.
When we are born again, the Holy Spirit comes to live in our hearts to help our daily.
Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, anatusaidia katika maisha yetu ya kila siku.
The Holy Spirit
Roho Mtakatifu anatuongoza,
gives us joy, produces fruit in our life.
anatupatia furaha, anatupatia matunda katika maisha yetu.
We do not cause the new birth.
Hatutengenezi, hatusababishi kuzaliwa upya, lakini Yesu ndiye anayefanya.
God, the new birth. Any good thing that we do is a result of the new birth.
Na kila kitu tunachokifanya ni matokeo ya kuzaliwa upya.
This means that the new birth Is taken out of our hands, taken out of control.
Hii maana yake ni kwamba kuzaliwa upya kunachukuliwa katika mikono yetu, maana hatujiwezi, hatuwezi kufanya chochote, lakini kila kitu kinafanyika kwa ajili ya Mungu.
And so helplessness, our helplessness and our on God. Means God giving us a new heart,
Kuzaliwa upya maana yake Mungu anatupatia moyo mpya,
Spirit within us,
anatupatia roho mpya ndani yetu,
of the divine nature.
anatupatia roho ya kimbingu katika maisha yetu,
And as a result, the new birth brings about a change in our way of thinking, a change in our
na hivyo inatupatia mabadiliko ya ndani katika maisha yetu.
We cannot be born again and yet be a racist or a tribalist.
Hatuwezi kuzaliwa upya alafu bado tukawa na ubaguzi wa rangi, tukawa na ukabila, tukawa wakatili, tukawa malimbukeni.
We cannot be born again and be brutal to people. We cannot be born again and have our
Haiwezekani.
No, we cannot be born again and be dishonest in our business.
Hatuwezi tukazaliwa upya alafu tukawa watu wasio waaminifu katika biashara, tukawa watu ambao si waaminifu.
Born again. A change in our character, disposition, a transformation in our thought patterns and our actions.
Lazima kuwe na mabadiliko yetu, tabia zetu zinabadilishwa. Katika mawazo yetu na katika matendo yetu tunapata mabadiliko.
So my question today, have you been born again?
Sasa swali langu katika jioni ya leo, je, umezaliwa upya?
I'm not asking whether you No. I'm not even asking whether you are baptized or not.
Sijakuuliza kama umebatizwa.
Have you been born again? Have you received the life from God?
Je, umezaliwa upya? Umepokea muujiza wa kuzaliwa upya?
Life, your soul. It is not just saying, yes, I sing in the choir, or I am a leader in my church.
Si swala tu la kusema ndio ninaimba kwaya, ninafanya kazi.
No, it is not more than that. Are you
Swali ni hili, je, umezaliwa upya?
proceeding a step further until you are certain and sure of the answer to that great preliminary?
Lazima uendelee katika kila hatua ya kujifunza neno ili uone ya kwamba je, umezaliwa upya?
He cannot see, he cannot enter the kingdom.
Mtu ambaye hajazaliwa upya hawezi kufanya lolote, hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu.
To enter the kingdom of God,
Kuingia katika ufalme wa Mungu
your spiritual muscles, unless God, yes, unless God in His God
hakuhitaji misuli yako ya kiroho, isipokuwa Yesu Kristo aingie ndani yako na kukupatia nguvu,
to enter.
ndipo unaweza ukaingia katika ufalme wa Mungu.
You can't keep enough rules. You can't give enough money, enough service.
Huwezi kutoa fedha za kutosha, huwezi kufanya huduma ya kutosha, huwezi kujiwekea sheria, huwezi kutoa fedha, huwezi kwenda ibada za kutosha kuokolewa, huwezi kukariri mafungu mengi yanayotosha kuokolewa.
Enough worship. To be born And you can't anything to be born spiritually. Be born is for the Spirit of God
Huwezi kufanya lolote isipokuwa Roho wa Mungu akiingia ndani yako ndiye anayekupatia mwelekeo mpya.
sacrifice. But you can pray for God to send His Spirit.
Lakini waweza kuomba Roho Mtakatifu unaweza kumwomba Mungu akutumie Roho Mtakatifu akubadilishe.
And if you are a Christian, you didn't become one because you were particularly lovable, smart, or talented.
Kama wewe ni Mkristo, huwezi kupata kwa sababu wewe unapendeza, ni nadhifu, una vipawa, kwamba wewe ni Mkristo.
God and He wished to
Unahitaji Roho wa Mungu aingie ndani yako ili afanye mabadiliko katika maisha yako.
bring you to life. He made you alive.
Anakufanya kuwa hai.
Sinners cannot
Mdhambi hawezi kujibadili.
themselves. We cannot even decide to be born again.
Hata hatuwezi kuamua kuzaliwa upya.
On the Holy Spirit
Tunategemea Roho Mtakatifu atufanye tuzaliwe upya, kama vile wazazi wetu walivyotuzaa katika namna ya mwili.
for our A new spiritual life can only come from the Holy Spirit of God.
Kuzaliwa upya kunakuja tu kutokana Roho. Kuzaliwa upya kunawezekana, maana Mungu pekee ndiye anayeweza kufanya yale yasiyowezekana.
Beyond the hope of salvation.
Hata ikiwa tumekwenda mbali kiasi cha kukosa matumaini,
New creature, He includes in the process a new way of feeling,
anatupatia namna mpya ya kufikiri,
a new spirit, in a word, a new attitude.
mipango mipya, mawazo mapya, mtazamo mpya, dhamira mpya.
If you have any spiritual desire for God,
Kama una shauku yoyote ya kwa ajili ya Mungu,
if you have any love for holiness,
kama una hamu yoyote ya kuwa mtakatifu, huwezi kuanzisha mwenyewe, unapaswa kukubali yeye apatie uwezo wa kuzaliwa upya.
in regeneration, have a mustard seed of faith in Christ.
Yeye tu peke yake ndiye anayeweza kuanzisha mbegu ndani yako.
God.
It is impossible for us to be born again.
Haiwezekani kwetu kuzaliwa upya.
And to God be the glory for our conversion to Christ.
Na huo tu ndio utukufu wa Mungu anaoweza kufanya katika maisha yetu.
Consider as all you who are by nature children of wrath, that you believe in Christ and are new children of the Almighty.
Unapozaliwa upya unafanywa kuwa mtoto mchanga ambaye amezaliwa upya mbele za Kristo,
The new is the glorious work, not man.
sio mwanadamu. Ni kazi inayofanywa na Mungu.
The new birth is through God's word.
Hii inafanyika kwa nguvu ya neno la Mungu.
The new birth is the work of the Holy Spirit as he applies God's word to our hearts.
Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu.
When he declares in John 6, verse 63,
Kama Biblia inavyosema katika Yohana 6:63, Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
it gives life. The flesh profits nothing. The words I speak,
Maneno hayo naliwaambia ni roho tena ni uzima.
they are, friends, that you need two things here.
Unahitaji mambo mawili hapa.
The word, the Spirit.
Unahitaji neno na Roho.
The Bible declares, Peter 1, verse 23, you have
Biblia inasema katika Petro 1:23, kwa kuzaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo isiyo neno la Mungu lenye uzima lidumu hata milele.
birth of eternity. You need, my friend, to belong to a denomination that focuses on the Word of God.
Unapaswa kuwa katika dhehebu ambalo mkazo wake ni neno la Mungu,
On the Bible. Because
ambalo ni mkazo wake ni Biblia na Biblia peke yake.
in contact with the Scripture, how can you be born again?
Maana ndipo utakutana neno la Mungu na ndipo itakuelekeza jinsi ya kuzaliwa upya.
A lot of people are in danger when they choose tradition.
Watu wengi wanaingia katika shida kwa sababu wanaingia katika hatari kwa sababu wanaamini mila zaidi kuliko neno, matambiko zaidi kuliko badala ya kuongoka, hisia badala ya mabadiliko ambayo Mungu ndiye anayeweza kuyaleta.
When they favor feelings over transformation. And this is why focusing on the Word of God.
Ndio maana maisha yake. Kwa nini?
Head knowledge
Kwa sababu elimu katika kichwa chake haikuwa imeleta mabadiliko ya kiroho.
transformation. There is life-giving power in the Word of God.
Kuna nguvu inayoleta mabadiliko katika neno la Mungu.
That for you you must repent.
Lazima utubu,
You must be willing to change your way.
lazima kubadilika,
And then by faith, you need to receive Jesus Christ as your Lord and your Savior.
na kwa imani kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wako
Surrender your life to Him and be willing to follow Him.
na kuwa tayari kumfuata.
So friends, the new birth is necessary, not optional.
Rafiki yangu, kuzaliwa upya ni swala la muhimu, si swala la kuamua.
Of God, not man. And God the Spirit regenerates us through His Word.
Roho wa Mungu anatuanzisha upya.
Dear friends, tonight, I'm inviting you to examine your own heart and your own life.
Marafiki zangu, usiku wa leo ninakusihi uchunguze moyo wako, ufanye tathmini katika maisha yako.
If someone asks you today, if you ask yourself, have you been born again?
Kama mtu atakuuliza leo ya kwamba je, umezaliwa upya?
How can you know?
Je, utamwambiaje?
You know that you have been born the second time, you've been born of the Spirit, you've been born again the same way whether you were born the first time.
Umejuaje? Unajua ya kwamba umezaliwa upya kwa Roho Mtakatifu kama vile ambavyo ulijua ya kwamba ulizaliwa mara ya kwanza.
Of the beauty of the gospel?
Huo ndio uzuri wa neno.
Do you hear the voice of God in the gospel?
Sikiliza neno la Mungu katika Injili.
To repent and be forgiven? Are you hungry of God's word?
Tubu, kubali kubadilika. Kama una hamu ya maziwa mazuri ya Roho Mtakatifu, atakupatia.
Are you thirsty Are you hope in the promises of
Kama unatamani ahadi za Mungu, atakupatia.
only looking for some philosophy, for some moral lessons?
Kama unakuja kwa Yesu Kristo ukitazamia kupata falsafa na mafundisho na mwongozo wa maisha, wala usifanikiwe sana.
That's primarily what change.
Si cha kufanya. Alichokuja kufanya mabadiliko
It's the regeneration.
ya kufa ili sisi kuishi.
It's that he came to help you help
Amekuja kutusaidia uweze kuwa safi.
so that you might live. That's why he came. And Jesus Wants to do. Jesus wants to change you.
Yesu anataka kukubadilisha, Yesu anataka kuanzisha upya, Yesu anataka kukupa maisha mapya.
The Spirit of God in your heart, that you need to get into contact.
Ikiwa hii ni shauku yako, unataka kuunganika naye, hii ni fursa yako kujitoa kwake.
Jesus did not come just to teach us truth.
Unajua yeye Yesu hakuja tu kutufundisha ukweli,
Take away our heart of stone, give us
lakini amekuja kutoa moyo wa jiwe ndani yetu, kutupatia moyo wa nyama.
only
Na yeye tu anaweza kufanya mabadiliko.
He can save us.
Ni yake anaweza kutupatia wokovu. Ni yake anaweza kutubadilisha.
Give up yourself, your self-trust, self-confidence, your faith in Jesus.
Kujako na kujifanya kunapaswa kusalimishwe kwake.
You need to put all your trust in Jesus.
Kuweka imani yako kwake ndiyo salama yako.
You are, how bad you are.
Bila kujua ni mtu mwema kiasi gani ama ni mbaya kiasi gani, yeye damu yake ina uwezo wa kukuokoa.
To simply learn from him, but to be transformed.
Sio swala tu la kujifunza kutoka kwake, lakini kukubali afanye maisha yetu yabadilike.
He says, you must be born again.
Hii ndio maana anasema ni lazima uzaliwe upya.
Is accept what Jesus has accomplished for us and decide to follow him by observing everything.
Na hili ameshalifanya, yetu ni kukubali na kufuata yale yote ambayo ameelekeza.
Must be born again. No matter how messed up you are, you must be born again.
Lazima tuzaliwe upya.
No matter how religious you are,
Bila kujali wewe ni mtu wa dini kiasi gani, bila kujali unakwenda kanisani kiasi gani, unapaswa kuzaliwa upya.
what are you going to do?
Je, utafanya nini?
What are you going to do?
Je, utafanya nini rafiki yangu?
Are you going to trust him?
Je, utamwamini Yesu?
I believe that this message is for somebody.
Naamini ujumbe huu ni kwa ajili ya mtu fulani.
Are you going to say, yes, Lord Jesus, I realize the of God, but I'm for my
Ikiwa ndivyo, sema ndiyo Bwana, ninagundua ya kwamba sina usalama. Usalama wangu ni kujitoa kwako.
Lord, please save me.
Niokoe.
I'm turning away from my sin.
Nuka kutoka katika maisha yangu ya dhambi naja kwako.
I'm trusting in the cross alone and alone.
Ninaamini msalaba na msalaba peke yake.
Nothing to do with me. I'm going to trust the blood.
Hakuna lolote ninaloweza kufanya, lakini naja kwako.
Tonight, if the Spirit of God is talking to you, I surrender all.
Usiku wa leo, Roho wa Mungu anaposema nawe, sema najitoa kwa Yesu.
I surrender all to thee, my blessed Savior.
Natoa yote. Ninatoa yote kwako.
Surrender all.
Ninatoa yote maisha yako.
Your willingness tonight. If you have that feeling in your heart,
Utayari wako usiku wa leo, ikiwa unalo kitu Roho wa Mungu anakugusa, anasema na wewe, hii ni saa ya kujitoa kwake.
open your heart.
Fungua moyo wako, fungua moyo wako ili upate uzoefu mpya.
I'm inviting you tonight to commit your life.
Usiku wa leo Yesu anataka kuingia katika maisha yako.
I'm inviting you tonight in Jesus
Ninakualika usiku wa leo kumkubali Kristo atawale maisha yako, kujitoa kwake.
to surrender all. And if that is your destiny,
Na ikiwa huo ndio uamuzi wako, ninataka tuombe pamoja.
Father God,
Baba yetu,
we thank you for the miracle of the new birth.
tunakushukuru kwa muujiza wa kuzaliwa upya.
Thank you for the power of your word.
Tunashukuru kwa nguvu ya neno lako.
Thank you for the blood of Jesus
Tunashukuru kwa damu yako Yesu Kristo iliyomwagika pale Kalvari.
Calvary. We come to you, trusting in that blood,
Twaja kwako Bwana, tukiamini ile damu yako, ile kafara ambayo ulitoa pale katika msalaba.
in that sacrifice he made on the cross.
Twaja kwako Bwana, kubalie kila mmoja wetu, kubali kutawala maisha yetu,
Work mighty way in our heart. Live for the glory of your name.
tusaidie tuishi sawa na neno lako, katika jina lake Yesu, amen.
In Jesus' Dear friends, what a pleasure, what a joy,
Marafiki zangu, ni furaha kiasi gani kushirikiana nawe neno la Mungu katika saa hii.
the Word of God. And I hope as your personal.
Naamini ya kwamba unamkubali Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Pray that we will meet tomorrow
Ninakuomba tukutane tena kesho ili tujifunze neno la Mungu.
to study God's Word, that we will know more about
Kule katika vituo mnaweza kuendelea.